Halaiki ya watu walifurika kwenye Bahari Hindi ili kuisherekea sikukuu ya Krismasi ya mwaka huu, wengi wakielezea hata licha ya changamoto ya gharama maisha kuwa tele, hawangetaka changamoto hizo kutoa ruhusu kuridhisha nyoyo zao.
Ukilinganisha Krismasi ya mwaka huu na Krismasi zile zingine, Krismasi ya mwaka huu mtu anafinya kwa ile ajili ya watoto ili wajibambe wasijihisi wapweke.
So kulingana na sahii biashara si mbaya sana, but ni mbaya juu pia maisha, hali ya maisha ni ngumu, si rahisi. Pia sisi tunapata changamoto because wasee hawana do, no? Lakini tunapambana tu, tunasukuma na hali vile iko.
Kuhusu hii Disemba imekuwa ngumu, hali ya uchumi imekuwa mbaya. Hivi naona unafikiri unaona vile huku kumejaa. Hao watu si kwamba hawakutaka kwenda kwao wakasherekee na wanie watu wa bara wakasherekee makwao, hapana. Maisha yamekuwa juu, gari zimepanda mpaka watu wameshindwa kwenda.
Kila wakati wa sherehe idadi ya watu 10,000 huwasili katika ufuo wa bahari ya umma eneo la Mombasa. Tayari mipango imeanza kutekelezwa kuimarisha usalama. Shirika la Msalaba Mwekundu na ule wa wanyamapori wameungana kwa pamoja kuifanikisha hatua ya kiusalama karibu na ufuo wa bahari. Watoto nao vilevile hawakuachwa nyuma, walionekana kuwa na nyuso za kuifurahia msimu huu.
Napenda kuogelea. Ni Christmas ni nzuri. Usiku tutarusha baruti, tutasherekea, tutapika pilau, tutafanya kazi yoyote.
Mbali na hayo, polisi eneo la Likoni wamewakamata na kuwazuia vijana watano wanaoaminika kuwa miongoni mwa kundi hatari la kiuhalifu liitwalo Team 69. Vijana hao walikamatwa wakiwa na misokoto ya bangi pamoja na panga mbili usiku wa mkesha wa Krismasi, wakiwa tayari kufanya uhalifu. Ni msimu mwingine wa Krismasi ya mwaka 2024 ambapo hivi sasa halaiki ya watu wamefurika katika ufuo wa bahari wa Nyali ili ndoposa waweze kujivinjari katika fuo hizi. Kutoka kwetu papa hapa Mtoto News tunakutakia kila laheri, Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka. David Pastorward, Mtoto News kutoka kaunti ya Mombasa.